Karibu ndani ya Hot Mix, kipindi cha habari pamoja na mjadala. Ninayekualika naitwa Belinda Semtandi na kukaribisha sana kuanzia hivi sasa kwa saa nzima tukiweza kukuhabarisha kwa habari tofauti tofauti pamoja na mjadala. Nitakusomea habari zetu za kitaifa, biashara na uchumi, na Jumaidi atakuja katika habari za michezo, Samson Charles katika mjadala wa siku hii ya leo. Karibu sana. Na tunaanza na habari zetu za kitaifa. Jeshi la polisi mkoa wa Dodoma linawashikilia watu 11 kwa tuhuma za mauaji ya mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Mariam Saidi, mkazi wa Kigoma, aliyeuawa kwa kuchinjwa na kisha kichwa na baadhi ya viungo vyake kuchomwa moto katika kitongoji cha Chang'ombe, kijiji cha Chamwino Ikulu, wilayani Chamwino. Mwandishi wetu George David ana taarifa zaidi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi Lazaro Mambosasa amesema tukio hilo limetokea mnamo tarehe 8 mwezi huu saa 10 alfajiri katika kitongoji cha Chang'ombe kijijini hapo, na mwili huo kukutwa nyumbani kwa mganga wa kienyeji Ashura Mkasanga, huku sura ya marehemu huyo ikishindwa kutambulika baada ya kichwa chake kuchomwa moto. Kamanda Mambosasa amesema mganga huyo wa jadi asiye na kibali cha kuendesha shughuli za tiba asili pia amekutwa akilaza wagonjwa nyumbani kwake na kufanya matambiko pamoja na kupiga ramli chonganishi na tohara kwa watoto, huku wagonjwa wake 8 waliokutwa wamelazwa pamoja na mume wa mganga huyo Noel Mazengo na msaidizi wake Victor Chibelenje wakikamatwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Mnamo tarehe 8/8, yaani jana 2017, majira ya saa 10 za usiku katika kitongoji cha Chang'ombe kilichoko wilaya ya Chamwino na mkoa huu wa Dodoma, mtu mmoja mwanamke aliyefahamika kwa jina la Mariam Saidi mwenye umri wa miaka 17, mkazi wa Kigoma, aliuawa kikatili kwa kukatwa shingo yake na kutenganishwa na kiwiliwili na kisha kuchomwa sehemu ya kichwa hicho kilichotenganishwa na kiwiliwili.
Katika tukio jingine, mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Masumbuko Nyerere amefariki dunia baada ya kufukiwa na kifusi wakati akichimba mchanga kiholela katika kijiji cha Mtyuka, manispaa ya Dodoma, ambapo Kamanda Mambosasa amewataka maafisa wa idara ya madini na mazingira kufanya ukaguzi wa mara kwa mara katika machimbo pamoja na kutoa elimu ya uchimbaji salama.
Katika eneo la machimbo ya mchanga ambapo mtu mmoja aliyefahamika kwa jina Masumbuko Nyerere mwenye umri wa miaka 24, mkulima na mkazi wa kijiji cha Chuka, alifariki dunia baada ya kufukiwa na kifusi cha mchanga wakati anachimba mchanga katika eneo hilo.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya masikitiko ikitokea kule mkoani Dodoma na kuturudisha jijini Dar es Salaam. Wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA imesema kuwa itahakiki taarifa za vizazi na vifo kwa waombaji wa mikopo ya elimu ya juu kwa mwaka 2017-18. Oliver Nyeriga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Taarifa hiyo imetolewa na kaimu afisa mtendaji mkuu RITA Bi Emi Kalomba na kusema ni lazima waombaji wote wa nafasi ya vyuo vikuu ambao wanatarajia kuomba mikopo kutoka kwenye bodi ya mikopo wanapaswa kuhakiki vyeti vyao vya kuzaliwa na vifo katika ofisi za wilaya vinapotolewa vyeti hivyo, na kuiomba bodi ya mikopo izingatie utaratibu huo ili kupunguza mgogoro baina ya bodi, wazazi na wanafunzi hapo baadaye.
Utaratibu tuliojiwekea ili kurahisisha hili zoezi ni waombaji kuleta nakala ya cheti cha kuzaliwa pamoja au cha kifo pamoja na receipt ambayo imelipiwa kiasi cha shilingi 3,000 kwa ajili ya uhakiki. Tumeweka kwa makao makuu, tumeweka dawati la kuhudumia waombaji au wanafunzi ambao wanatarajia kuomba mikopo bodi ya mikopo.
Kolimba amesema mbali na hilo, RITA wamebuni mikakati mbalimbali yenye lengo la kuhakiki wananchi wanaozaliwa ndani ya mipaka ya Tanzania bara wanaosajiliwa na kupatiwa vyeti vya kuzaliwa kwa wakati. Sambamba na hilo, amewaonya wanafunzi wanaotoa taarifa za uongo ili kupatiwa mikopo.
Waombaji ambao wanadanganya hasa kwenye eneo la vifo, kwa sababu bodi iliweka kigezo kimojawapo kwamba wale yatima ambao hawajiwezi waweze kuhudumiwa mikopo waweze kusoma, lakini kuna wajanja ambao wanatumia hiyo haki Ambayo hawastahili kwa kutoa taarifa za uongo kwa kuua wazazi wao ili waweze kupata mikopo. Na niseme tu kwamba ni kutoa taarifa za uongo ni kosa la kijinai, na ukibainika RITA itatoa taarifa kwenye vyombo vya dola ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepokea msaada wa magari matatu yenye thamani ya dola za Kimarekani 99,700 kutoka kampuni ya Foton International Trade Company Limited ya nchini China. George David ametuandalia taarifa hii.
Waziri Mkuu Majaliwa amepokea msaada huo leo jijini Dar es Salaam, ambapo amesema magari hayo yatatumika katika shughuli mbalimbali za maendeleo ya jamii nchini. Magari hayo ni Sauvana SUV 1 na Tunland Double Cabin 2, na kuainisha kwamba magari hayo yanakwenda kutumika katika hospitali za wilaya kwa ajili ya usambazaji wa madawa na vifaa tiba pamoja na kutolea elimu mbalimbali kwa umma. Waziri Mkuu amekaribisha kampuni hiyo kuja nchini kuwekeza katika ujenzi wa kiwanda cha kuunganisha magari, na amesema mbali na utulivu wa kisiasa uliopo Tanzania, pia kuna sera ya mazingira nzuri ya uwekezaji.
Leo hii tumeanza kuikaribisha kampuni ya Foton ambayo kwa sasa inaratibiwa na kampuni ya Simba Motors. Simba Motors ni kampuni ambayo tayari iko nchini, wameipokea Foton kwa ajili ya uwekezaji. Sasa tunakwenda kuunganisha magari ambayo yatakuwa yanatengenezwa Tanzania ili tuweze kuwa na magari ambayo pia Tanzania inaweza kuuza pia nchi za nje. Leo tumepokea msaada wa magari matatu, magari mawili ni pickup na gari moja ni saloon, ambayo itasaidia sana kwenye shughuli za kiserikali, lakini pia shughuli za utoaji huduma. Pickup ni mzuri kwenye sekta ya afya, ikiwa kwenye hospitali za wilaya ambako unaweza kuwa unatumia kwa ajili ya shughuli za chanjo, kwa ajili ya shughuli za mama na mtoto, kutoa elimu vijijini, lakini pia kuona namna nzuri ya kuzitumia. Lakini pia kwenye elimu tuna shule za sekondari ambazo zinalaza wanafunzi, maana bweni, ambako kunakuwa na wasichana wavulana, na shule nyingine ziko mbali na makao makuu ya wilaya, shule nyingine ziko mbali na mahali ambako huduma ya afya inapatikana. Kwa hiyo gari hizi zitatumika kwa shughuli za serikali zaidi. Tutaona tutapeleka wapi, wakati gani na kwa matumizi gani, ili tuanze kuona kutumia vizuri msaada huu.
Kwa upande wake, naibu mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo Bwana Zhao Xiao amesema ametoa msaada huo magari kwa ajili ya kusaidia shughuli za maendeleo zinazofanywa na serikali ya Tanzania, hususan maeneo ya vijijini, na kusema kampuni ya Foton inatengeneza magari 700,000 kwa mwaka ambayo yanauzwa katika nchi 125 duniani. Kuhusu suala la kuja kuwekeza ujenzi wa kiwanda cha kuunganisha magari nchini, Bwana Xiao amesema wana mpango wa kuwekeza nchini kwa kuwa kuna fursa nzuri za uwekezaji na kuhakikisha masoko katika nchi zingine Afrika Mashariki.
Asante Oliver Nyeriga. Na mtazamaji, habari hizi unazipata pia kupitia tovuti yetu EATV.tv. Na hivi sasa tunaendelea na habari nyingine. Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Madola Patricia Scotland anatarajiwa kufanya ziara kikazi nchini Tanzania, ikiwa ni pamoja na kueleza kuhusu mageuzi yanayofanywa na Secretariat ya jumuiya hiyo pamoja na vipaumbele vyake kwa sasa. Oliver Nyeriga na taarifa hii kwa undani.
Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Kimataifa Kikanda Afrika Mashariki, Balozi Dr. Azizi Mlima, ambapo amesema lengo la mageuzi hayo ni pamoja na kubana matumizi ya jumuiya hiyo na mageuzi mengine ya uongozi.
Patricia Scotland, lengo la kuja kwake ni kutaka kuja kuwashawishi viongozi wetu wa juu, lakini kufanya mazungumzo nao pia kuhusiana na mageuzi ambayo anayafanya ndani ya Jumuiya ya Madola.
Kuhusu misaada mbalimbali Tanzania inayopatiwa na wanachama wa Jumuiya ya Madola, Dr. Mlima amesema imewezesha kusaidia taifa kuongeza maendeleo ya sekta mbalimbali ya nchi pamoja na kuzisimamia nchi kuendelea kubana matumizi.
Zinapobana matumizi kama hayo, ni kwamba zinasaidia pia kusimamia vizuri nchi ambazo ni wanachama pia, kwa maana ya yale mambo ambayo yanahusika, basi inakuwa wanaweza kufanya hizi kazi kwa ufanisi zaidi kuliko wakiwa wanatumia fedha nyingi zaidi, lakini pia kile ambacho kinatokana na majukumu yao inaonekana kwamba hawako ndani, yani ufanisi wa ndani unakuwa hafifu. Kwa wanapokuwa na ufanisi wa ndani hafifu, maana yake ni kwamba hata kusimamia zile shughuli na majukumu ya hizi taasisi unazorota. Maana yake nchi husika au nchi wanachama wanakosa kutumia zile fursa ipasavyo.
Na mtazamaji, na tuendelee na habari zetu za kitaifa. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini Kenya imesema inauamini mfumo wake, lakini itachunguza madai ya muungano wa vyama vya upinzani wa NASA kuhusiana na kuwapo kwa udukuzi. Taarifa hii inafafanua zaidi.
Hiyo ya IEBC imekuja baada ya mgombea wa NASA Raila Odinga kudai kuwekwa programu kwenye mfumo wa kuhesabia kura wa tume hiyo ambao unatengeneza tofauti katika kura za uraisi. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amesema kuwa wameitisha fomu halisi namba 34A na 34B ili kulinganisha kwanza matokeo ya kura za uraisi kabla ya kumtangaza mshindi wa uchaguzi huo. Bwana Chebukati ametoa kauli hiyo wakati matokeo ya kura yakiendelea kupokelewa kwa mfumo wa kielektroniki katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo, huku rais aliyekuwa madarakani Uhuru Kenyatta akiongoza akifuatiwa na Raila Odinga.
Asante sana George David kwa kutukamilishia taarifa zetu za kitaifa kwa siku hii ya leo. Na mtazamaji, tunaenda katika Je Wajua yetu ya leo kabla ya habari za biashara.
Je, wajua?
Kiwango cha mafuta ya gari yaliyochakachuliwa katika vituo vya mafuta nchini kimepungua kutoka asilimia 78 hadi kufikia asilimia 5. Hii ni kwa mujibu wa EWURA.
Je, wajua?
Mtazamaji, na sasa ni wasaa wa habari zetu za biashara na uchumi. Mfumuko wa bei wa taifa kwa mwezi Julai umeshuka na kufikia asilimia 5.2 kutoka kiwango cha asilimia 5.4 iliyokuwa mwezi Juni mwaka huu. Jonanje Samuel ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kupungua huko kwa mfumuko wa bei kumechangiwa na kushuka kwa bei za bidhaa za vyakula ambazo katika mizania huchukua takriban asilimia 38.5 ya gharama zote za matumizi. Akitoa takwimu hizo leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa sensa na takwimu za kijamii Bwana Ephraim Kwesigabo amesema katika kipindi hicho hata thamani ya shilingi ya Tanzania katika manunuzi nayo imeimarika tofauti na ilivyokuwa hapo awali.
Kwa mara ya kwanza thamani ya shilingi imeimarika, uwezo wa kununua huduma na bidhaa umeimarika. Sasa hivi ni shilingi 91 na senti 87, na kipindi kilichopita ilikuwa ni 91 na senti 66. Kwa hiyo ukiangalia sasa uwezo wa kununua shilingi, senti zile zinazoongezeka ni kama mahitaji ambayo ungeyahitaji kufikisha shilingi 100 yako kidogo umeimarika. Ndio maana yangu ya shilingi hii. Maana wakati ule ulihitaji pesa nyingi zaidi kuongezea ili uwe sawa sawa na kitu ambacho ungeweza kununua Disemba 2015 tulipoanza kufanya marejeo. Sasa hivi kidogo utahitaji hela kidogo, senti kidogo zaidi ili uweze kununua kitu kile kile ambacho ungenunua mwezi Disemba 2015.
Na mtazamaji, bado tuko katika habari zetu za biashara na uchumi. Tanzania ipo katika mwelekeo mzuri wa utekelezaji wa sera ya uchumi inayotegemea viwanda baada ya wanafunzi kutoka shule mbalimbali nchini kubuni teknolojia za kisasa zinazoweza kulikomboa taifa kiuchumi. Taarifa yake Njonanje Samuel inasomwa hapa studio na Basil Mbakile.
Baadhi ya teknolojia hizo ni ile ya kuchaji simu pasipo matumizi ya waya, yani wireless charger, ambapo wanafunzi Yasio Bahati na Khalid Mgonya kutoka shule ya sekondari Same wamebuni aina hiyo ya chaja inayoweza kutoa nishati katika umbali wa hadi futi 50 kutoka kilipo chanzo cha umeme. Wanafunzi hao ni sehemu ya washiriki wa maonyesho ya wanasayansi chipukizi yanayoendeshwa na taasisi ya Young Scientists Tanzania, ambapo katika mahojiano na Hotmix walikuwa na haya ya kueleza.
Kwa hiyo kwa leo tumekuja kuwaonyesha Watanzania kwamba kuna ujuzi ambao upo katika vichwa vya Tanzania ambao pia nadhani kama tukiweza kuendelezwa tunaweza tukafikia mbali zaidi, sababu vijana wao, watoto wao, wanafunzi wao tunafahamu vitu vingi ambavyo tunafundisha mashuleni, pia tunajaribu kujifunza zaidi, ndio maana tunafikia hatua hii. Kwa hiyo ningependa tu kutoa rai kwa Watanzania, watu wenye moyo wa dhati kabisa na vipaji hivi vinavyotokana na ujuzi wa sayansi, pia kwa waziri wa elimu pamoja na Mheshimiwa Rais kuweza kutusapoti vijana sisi kwa ajili ya kufikia malengo yetu, kwani tumepanga kufikia hatua ya kutengeneza wireless charger ambayo itaweza kusaidia katika mahospitali yetu. Kwa mfano, unaona hii picha hapa ni picha ambayo tumeiweka, ambayo ni lengo letu la kwanza kwamba tutatengeneza Wireless charger ambayo itaweza kucharge multiple device. Hapa kuna AC, kuna television, lakini pia kuna kitanda. Vitanda hivi ni vile vitanda vya umeme vya hospitalini. Kwa hiyo tukitoka kwenye hatua hii hapa bado tunaendelea kufanya project yetu. Kwa hiyo tunachokitaka kikubwa zaidi ni support iweze kufikia hapa tunapotegemea kufikia.
Taarifa hiyo ya Njonanje Samuel inatukamilishia habari za biashara na uchumi kwa siku hii ya leo. Na mtazamaji, tunaenda mapumziko. Endelea tu kuperuzi katika tovuti yetu eatv.tv na Facebook page yetu ya eatv.tv. Tuende mapumziko, tukirudi habari za michezo.
Mtazamaji wa Hotmix, karibu sasa katika habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Jumaidi, ambapo kabla kwanza habari za michezo na burudani nikwambie tu Tatu Mzuka ikiwa inaendelea, ambapo una namba tatu, namba zako tatu za bahati katika Tatu Mzuka. Cha kufanya tu unaingia katika simu yako, kuna hatua tatu za kufanya. Unaingia katika simu yako, unachagua ile menu katika miamala ya kifedha kama M-Pesa ama Tigo Pesa, ambapo utaingia. Baada hapo watakwambia lipia bili. Ukishaingia hapo watakwambia, watakuomba namba ya kampuni, ambapo utaweka 555 111 555 na 111. Baada hapo watakwambia ingiza namba zako tatu za bahati ambazo ni kwa mfano 442, kisha utaweka EATV. Baada hapo atakwambia ingiza kiasi cha fedha ambacho ni kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000 kamili za Kitanzania, na kiasi hicho ambacho utaweka kuanzia 500 hadi 30,000, lakini katikati unaweza ukaweka 2,000, 3,000, utajishindia mara 200, 500 mara 200 ama 1000 mara 200. Baada ya hapo basi kadi unavyoshiriki kila saa na unavyoshinda kila saa, unajiwekea nafasi ya kuingia katika Mzuka Jackpot ya wiki, ambapo kuna hadi milioni 60. Kadi utakavyokuwa unacheza unapata nafasi ya kuingia katika jackpot Mzuka ya wiki, ambapo kwa wiki hii utajishindia shilingi milioni 60. Unaambiwa ni simple tu kucheza, ni rahisi kucheza. Tuanze na habari za michezo za hapa nyumbani. Baada ya kipindi kirefu tukishuhudia mabondia wa Tanzania wakishindwa kufua dafu katika mapambano ya nje ya nchi, hatimaye usiku wa kuamkia hii leo bondia chipukizi Hassan Mwakinyo ametutoa kimasomaso huko Gaborone baada ya kutoa mkanda wa WBA, ambapo taarifa zaidi na mwanamichezo wetu Malangu Crispin Hauli.
Bondia huyo chipukizi mwenye miaka 22 ilimbidi afanye kazi ya ziada mno kwa kumdhibiti mpinzani wake huyo Antoine Jaman wa Botswana huko mjini Gaborone. Bondia huyo amefanikiwa kutwaa taji hilo la WBA Pan African uzito wa Super Welter baada ya kumshinda kwa technic knockout TKO ya raundi ya 10 mpinzani wake. Pambano hilo la raundi 12 lilikuwa kali mno, lililokutanisha mabondia bora na wenye uzoefu mkubwa, na walijiandaa vizuri na kuonyesha uwezo mkubwa katika raundi zote 10 walizocheza. Lakini dalili za Jaman kupoteza mpambano huo zilianza kuonekana katika raundi ya 6 baada ya kuzidiwa na Mtanzania huyo. Katika raundi ya 9 Mwakinyo alitumia muda mwingi kumkimbia na kumkwepa mpinzani wake ambaye alionekana kana kwamba anataka kumaliza mpambano huo. Lakini baada ya hapo Mwakinyo aliingia kwa kasi isiyo ya kawaida kunako raundi ya 10 na kumshambulia kwa ngumi mfululizo za aina zote mpinzani wake huyo hadi refa aliposimamisha mpambano huo na kumpa ushindi Mwakinyo. Matokeo hayo sasa yanamaanisha Jaman anavuliwa taji lake la WBA Pan African ambalo sasa linakwenda kuwekwa maskani eneo la Tangamano mkoani Tanga anapotokea Mwakinyo ambaye kwa sasa anaishi na kujinoa huko nchini Kenya.
Na sasa ni uchaguzi wa TFF, ambapo kampeni za kuelekea katika uchaguzi mkuu wa viongozi wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF utakaofanyika Agosti 12 mwaka huu katika mji wa Dodoma zimeendelea kwa kasi, huku wagombea mbalimbali wakinadi sera zao. Taarifa zaidi na Malangu Crispin Hauli.
Baada ya kuwashuhudia wagombea kadhaa wakimwaga sera zao hii leo, mgombea mwingine wa nafasi ya urais, mchezaji wa zamani wa Taifa Stars na klabu ya Yanga Ali Mayai Tembele, naye amezindua kampeni zake jijini Dar es Salaam huku akitaja vipaumbele kadhaa. Mayai amesema endapo akipata nafasi ya kuwa rais wa shirikisho hilo atahakikisha analisimamia soka vizuri kuanzia ngazi ya vijana, wanawake na ngazi ya juu kwa weledi mkubwa, kwa kuwa alishawahi kupita katika mchezo huo katika ligi kwa ngazi zote.
Ni vitu ambavyo naishi na hichi ni moja kati ya vitu ambavyo vimenisukuma kwamba hapana, kuna vitu vingi umepitia na umekuwa unaviandika. Nimekuwa nikitoa elimu kuhusiana na masuala ya mpira wa nchi hii, masuala ya uongozi, masuala ya uchezaji, masuala ya coaching, kwa sababu nilifanya pia kozi za ukocha, masuala mengi ambayo solution zake naamini kwa kushirikiana na wajumbe ambao watakuwa wamechaguliwa na kwa kushirikiana na wadau tunaweza tukatatua hizi changamoto na tukatoa imani kwa Watanzania kwamba sasa mwelekeo huu tunaokwenda ni mwelekeo ambao utatupa matokeo chanya. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimenisukuma mimi kugombea. Lakini kitu cha pili kilichonisukuma ni wakati. Unajua kila kitu kina wakati wake, kila kitu, na hilo halikwepeki. Miaka ya 60, miaka ya 70, malengo ya miaka ya 60 na miaka ya 70 yalikuwa ni tofauti. Kabla ya uhuru, wakati ule vita kubwa ilikuwa ni kupigania uhuru nchi yetu. Baada ya uhuru, malengo mengine yakawa ni malengo ya nchi yakabadilika, ikawa sasa ni vita ya kiuchumi. Kwa hiyo nasema hivyo kwa hata kwenye mpira, mazingira ya mpira wa miaka ya 80 ni tofauti na mazingira na mahitaji ya mpira kipindi hichi. Zamani ilikuwa mpira for leisure, watu wanacheza kwa ajili ya kufurahi, kwa ajili ya afya, hobby. Lakini sasa hivi mpira ni ajira, ni sekta ambayo inaajiri watu wengi na inaingiza fedha nyingi. Tunapozungumzia euro milioni 222 anaenda kununuliwa Neymar, hapa tunazungumzia viwanda kama 8 hivi vya saizi ya Dangote. Kwa hiyo ni industry kubwa ambayo kwanza licha ya kuajiri watu wengi, lakini ni industry kubwa ambayo ina uchumi wake ni mkubwa. Kwa hiyo mahitaji ya mpira wa sasa ni tofauti na mahitaji ya mpira ya kipindi cha miaka 80. Sasa hivi ni vitu ambavyo mimi navifahamu kwa sababu nimekuwa naishi mpira, na huu ni wakati ambao tunatakiwa tubadilishe mwelekeo, tubadilishe mtazamo, tubadilishe fikra ambazo tulikuwa nazo juu ya mchezo wa mpira wa miguu kwa kushirikiana.
Mwisho wa habari za michezo na burudani, lakini pia usikose kufuatilia kipindi cha michezo cha Kipenga kupitia East Africa Radio saa 2 mpaka saa 3 usiku huu. Mimi naitwa Juma Idi na kurejesha kwake Belinda Semtande.
Asante Juma Idi, lakini kabla tujafunga habari zetu Juma Idi, Mtanzania mwenzetu kule Botswana amefanya vizuri Hassan Mwakinyo katika upande wa bondia, na hii inatupa sifa Tanzania sasa hivi tunawika kila kona. Na kwa upande wa mabondia kuna aliyewahi kupigana nje akashinda kweli na akatutoa kimasomaso, kama unakumbuka.
Wapo ambao mabondia wakienda nje wanashinda. Kuna Mtanzania mmoja alienda katika mashindano ya Jumuiya ya Madola akarudi na medali ya shaba kipindi cha nyuma. Lakini kwa mapambano kama haya ya kulipwa haya, wengi hapa katikati wanakuwa wanakwenda kimya kimya, na imesemekana kwamba wakienda kule wanalazimishwa wapigane pasipo hata wao wenyewe kujiandaa. Yaani mtu anakurupushwa tu kwa sababu yule promoter anakuwa akishachukua fedha na anamwambia kwamba kufika kule pia mwenyewe kubai tu kuchukua chochote ambacho utapata. Yaani inapangwa kwenda kumpa ushindi bondia wa kule aonekane ni bora. Kwa hiyo wengi wanakuwa wanaondoka tu si kwa matakwa yao. Mapromota wanafanya biashara, wanakurupushwa, hawajiandai. Lakini kwa Hassan mimi nampongeza kuweza kututoa kimasomaso. Hii inakuwa kama vile ni mara kwanza kwa miaka hii karibuni ambapo kila siku tuna umri wake.
Na umri wake pia ni mdogo pia. Lakini mazoezi anafanyia Kenya, kwa amejiongeza zaidi
Umeona yuko katika nchi jirani ambapo kule mazingira bora yapo ya kila mchezo.
ya kufanyia
Unajua wenzetu wametupita kwa kila mchezo, wako vizuri katika maandalizi.
Okay. Asante Juma Idi na pongezi kwako Hassan Mwakinyo. Kama Kibelenge alivyosema, mkanda wako utakuwa pale Tanga. Watu wa jiji la Tanga, hongereni sana, mtoto wenu ameleta ushindi, lakini kwa Tanzania wote. Na tunakamilisha habari zetu mtazamaji kwa siku hii ya leo, lakini hivi punde Samson Chazi anakuja na mjadala wa chaguzi mbalimbali barani Afrika na kukua kwa demokrasia, tukijua hapo jana nchini Kenya uchaguzi umefanyika na nyuma kama siku tatu mbili nne hivi uchaguzi wa Rwanda pia, na kuna baadhi ya nchi za Afrika kama demokrasia ya Kongo na zinginezo zimefanya chaguzi zake hivi karibuni. Kwa hiyo tutajifunza mengi kupitia kwa mchambuzi wa masuala ya kisiasa Jeremia Maganja. Usiondoke katika mjadala huu. Kwa niaba ya wote walioandaa habari, naitwa Belinda Semtandi, nikutakia usiku mwema.